Niache! Nasema niache!
Peleke gerezani.
Malkia Nzula kakamatwa, yuko hatarini sana kwa sababu kwa mazingira haya inaashiria wazi tayari mipango ya huyu ambaye ni Faru Zamba pamoja na Malkia Nandela imeanza kufanya kazi, kitu ambacho ni hatari zaidi na kinaweza kuleta shida kubwa sana. Hapa kwa asilimia fulani hivyo wameweza kufanikiwa, japokuwa mipango yao haijafanikiwa kabisa. Walikuwa na lengo la kuweza kuhakikisha wanamuua moja kwa moja chifu, lakini ndo hivyo kapona, lakini wameweza kufanikisha pia kuua ndege wawili kwa jiwe moja, hasa kwa kuweza kuhakikisha wanamuuzia kesi Bi Nzula, kwa sababu ni mtu ambaye kiufupi huwa anafuatilia fuatilia sana baadhi ya vitu. Kwa hivyo kama wakifanikiwa kuweza kumtoa au kuhakikisha kwamba katika swala hili basi wanakuwa tofauti au wanahakikisha wanakuwa tofauti naye, hii inaweza kuwasababishia wakawini baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vipo. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hii wameweza kuifanikisha. Sasa nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli, lakini pia ni kujuza juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na moja kwa moja hii ni Kitana au uchambuzi kwa kina. Basi nikualike, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa tuanze uchambuzi ambapo mwanzo kabisa nitakufahamisha vitu vigani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Hasa mwanzo kabisa tuliweza kuona chifu kaamka tena. Kama ni miongoni mwa watu ambao ukipitia uchambuzi wangu nilikujuza nikakwambia kwamba chifu hawezi akapoteza maisha, ila tu kuna namna ambavyo kuna vitu vitakwenda kugundulika. Sasa wakati tuliishia pale kwenye ile hatua, basi hii tunaendelea ni kwamba mambo ni mazuri, chifu ameweza kuamka na hakuwa na pingamizi lolote la kuweza kufanya uchunguzi. Tatizo tu ni kwamba Ngalewa ambaye anafanya uchunguzi anashindwa kuona moja kwa moja kwamba aliyemwekea ile dawa, lakini siku zote ukweli lazima uweze kufahamika. Sasa leo hii kama unavyojua Zumo ambaye ni mtoto wa chifu, na yeye pia ndo kashaanza kazi yake kidogo kidogo, anaanza kuonekana onekana, lakini anaambiwa katika matukio ambayo ya kumhusu baba yake, kiufupi ni kwamba kuna namna anakuwa nyuma sana na wanaona ni kama anajitenga sana. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini, kwa sababu ndiye kijana ambaye anategemewa aidha kuweza kurithi ufalme huu kama ikitokea shida nyingine ikatokea. Sasa lakini pia tukaanza kuona vyombo vile vimechukuliwa na Ngalewa moja kwa moja anakwenda kufanya uchunguzi, na ndo vile akawa amefanya uchunguzi na kuweza kugundua kwamba kitu pekee ambacho kilikuwa kimewekwa mle ndani ilikuwa ni moja kati ya jani ambalo ni hatari sana. Kwa hivyo inaashiria wazi kuna mtu ambaye amedhamiria kitu ambacho ni kibaya, na huyo mtu kiufupi atakuja kuleta shida sana huko mbeleni. Kwa hivyo hapo katika himaya inaonekana iko hatarini. Sasa wakati majadiliano yale yakiendelea, ni kwamba kuna namna ambayo pia tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Faru Zamba aligusia moja kwa moja, akataja moja kwa moja, ni direct kwamba Nzula ndiye mtu ambaye aliweka zile dawa, yani akamtaja bila hata kupepesa macho, yani alitaja direct moja kwa moja akielekeza moja kwa moja uso wake na macho yake akimtaja kwamba Nzula ndiye mhusika aliyefanikisha swala zima la kuweza kuhakikisha anaweka ile dawa au anamwekea sumu chifu aweze kupoteza maisha. Kwa hivyo moja kwa moja Bi Nzula akawa ameingia hatarini, japokuwa chifu alikataa kabisa kwamba Bi Nzula hatakiwi kuhukumiwa. Japokuwa kumbuka ni kwamba Faru Zamba pia ana mamlaka kama mlinzi ambayo anakuwa pia ana uwezo pia wa kufanya kitu fulani kwa lengo zima la ulinzi. Kumbuka ni kwamba katika hata kama ninakuwa wewe ndo mkuu, lakini pia hata hawa wasaidizi wanakuwa na mamlaka kwa sababu wewe ndo umewapa cheo kwamba wahakikishe ulinzi wako unakuwa imara. Kwa hivyo wanapofanya kitu fulani kwa ajili ya ulinzi wako, kuna namna pia inakuwa ndio hivyo. Kwa hivyo hii ndio chance ambayo kiufupi inakuwa inamfanya pia huyu ambaye ni Faru Zamba aweze kuteki chance au kuteki opportunity kusudi kuweza kuhakikisha mipango yake inafanikiwa yote kabisa. Kwa hivyo ndio maana akachukua maamuzi ya kuweza moja kwa moja kuelekea kule kwa Bi Nzula kuweza kumchukua na kumpeleka akae kifungoni.
Sasa tuliweza kuona jaribio la Manyakenda akitaka kuzungumza, akitaka kusema, yani alikuwa kidogo tu azungumze, alikuwa yani ilibaki kidogo tu aweze kuzungumza juu ya kile ambacho kilichojiri, na alitaka kumtaja Maginga, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akawa amekumbuka sauti ya nani, ya yule ambaye alikuwa ni Maginga, kwamba asitaje, akimtaja tu anamuua. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kilimfanya aogope kutaja kabisa, aogope kutaja kabisa. Kise ni balaa zito kinoma noma. Ila huyu kwa jinsi tunavyomuona inaonekana wazi kwamba kuna namna ambayo anaweza akamtaja huko mbeleni kama tu akiendelea namna hii hapa, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa Binzula ndo hivyo tena, yuko hatarini. Yuko hatarini kinoma noma, kwa sababu tayari kashauziwa kesi ambayo kiufupi ni balaa zito na ni ngumu kuweza kuikwamua. Lakini pia tumeweza kumuona Kitana akitaka kwenda kule kumuokoa baba yake. Ni muda mrefu sana tujamuona baba yake. Kwa hivyo Kitana akakatazwa sana na Binyanza, kwa sababu Binyanza anajua kama Kitana akielekea kule basi kidogo inaweza kumletea shida au ikaje ikawa ni balaa zito ambalo lipo. Kwa hivyo moja kwa moja akaona aache kabisa, aweze kumsisitizia aache kabisa mipango yake na kwa chochote kile ambacho kipo. Lakini pia ameweza kumthibitishia kwamba mzee wake yupo na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja, lakini pia kumbuka ni kwamba mambo ni mazito. Hii ni moja kati ya tamthilia ambayo kwa sasa ni nzuri sana na imani kubwa sana kwa wale ambao wanaoifuatilia, basi na imani kubwa wanaenjoy kinoma noma, kwa sababu inafanya vizuri na iko poa sana, na hebu angalia kwa mazingira haya, basi inakuwa ipo vizuri. Lakini pia tumeweza kuona Manyakenda kandoka hivyo kashachafuliwa na yule mwanamke ambaye siku zote amekuwa akipata stori zake, ndio hivyo tena kashaamua kuzipeleka kule. Sasa tuje katika kile kipande kwa Majeni, kipi kinachojiri? Kwanza kabisa Binzula hatodhurika, japokuwa hii inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kibaya sana hasa kwa mwamba mwenyewe, kwa sababu kajiletea picha mbaya ambayo kiufupi itakuja kuleta shida na matatizo mbeleni huko mbeleni. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. And the footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Malkia Nzula kakamatwa, yuko hatarini sana kwa sababu kwa mazingira haya inaashiria wazi tayari mipango ya huyu ambaye ni Faluwa Zamba pamoja na Malkia Nandela imeanza kufanya kazi, kitu ambacho ni hatari zaidi na kinaweza kuleta shida kubwa sana.
Hapa kwa asilimia fulani hivi wameweza kufanikiwa, japokuwa mipango yao haijafanikiwa kabisa. Walikuwa na lengo la kuweza kuhakikisha wanamuua moja kwa moja chifu, lakini ndo hivyo kapona, lakini wameweza kufanikisha pia kuua ndege wawili kwa jiwe moja, hasa kwa kuweza kuhakikisha wanamuuzia kesi Binzula, kwa sababu ni mtu ambaye kiufupi huwa anafuatilia fuatilia sana baadhi ya vitu. Kwa hivyo kama wakifanikiwa kuweza kumtoa au kuhakikisha kwamba katika swala hili basi wanakuwa tofauti au wanahakikisha wanakuwa tofauti naye, hii inaweza kuwasababishia wakawini baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vipo. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hii wameweza kuifanikisha. Sasa nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli, lakini pia ni kujuza juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na moja kwa moja hii ni Kitana au uchambuzi kwa kina. Basi nikualike, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa tuanze uchambuzi ambapo mwanzo kabisa nitakufahamisha vitu vigani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Hasa mwanzo kabisa tuliweza kuona chifu kaamka tena. Kama ni miongoni mwa watu ambao ukipitia uchambuzi wangu nilikujuza nikakwambia kwamba chifu hawezi akapoteza maisha, ila tu kuna namna ambavyo kuna vitu vitakwenda kugundulika. Sasa wakati tuliishia pale kwenye ile hatua, basi hii tunaendelea ni kwamba mambo ni mazuri, chifu ameweza kuamka na hakuwa na pingamizi lolote la kuweza kufanya uchunguzi. Tatizo tu ni kwamba Ngalewa ambaye anafanya uchunguzi anashindwa kuona moja kwa moja kwamba aliyemwekea ile dawa, lakini siku zote ukweli lazima uweze kufahamika. Sasa leo hii kama unavyojua Zumo ambaye ni mtoto wa chifu, na yeye pia ndo kashaanza kazi yake kidogo kidogo, anaanza kuonekana onekana, lakini anaambiwa katika matukio ambayo ya kumhusu baba yake, kiufupi ni kwamba kuna namna anakuwa nyuma sana na wanaona ni kama anajitenga sana. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini, kwa sababu ndiye kijana ambaye anategemewa aidha kuweza kurithi ufalme huu kama ikitokea shida nyingine ikatokea. Sasa lakini pia tukaanza kuona vyombo vile vimechukuliwa na Ngalewa moja kwa moja anakwenda kufanya uchunguzi, na ndo vile akawa amefanya uchunguzi na kuweza kugundua kwamba kitu pekee ambacho kilikuwa kimewekwa mle ndani ilikuwa ni moja kati ya jani ambalo ni hatari sana. Kwa hivyo inaashiria wazi kuna mtu ambaye amedhamiria kitu ambacho ni kibaya, na huyo mtu kiufupi atakuja kuleta shida sana huko mbeleni. Kwa hivyo hapo katika himaya inaonekana iko hatarini. Sasa wakati majadiliano yale yakiendelea, ni kwamba kuna namna ambayo pia tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Faru wa Zamba aligusia moja kwa moja, akataja moja kwa moja ni direct kwamba Nzula ndiye mtu ambaye aliweka zile dawa, yani akamtaja bila hata kupepesa macho, yani alitaja direct moja kwa moja akielekeza moja kwa moja uso wake na macho yake akimtaja kwamba Nzula ndiye mhusika aliyefanikisha swala zima la kuweza kuhakikisha anaweka ile dawa au anamwekea sumu chifu aweze kupoteza maisha. Kwa hivyo moja kwa moja Binzula akawa ameingia hatarini, japokuwa chifu alikataa kabisa kwamba Binzula hatakiwi kuhukumiwa. Japokuwa kumbuka ni kwamba Faru wa Zamba pia ana mamlaka kama mlinzi ambayo anakuwa pia ana uwezo pia wa kufanya kitu fulani kwa lengo zima la ulinzi. Kumbuka ni kwamba katika hata kama ninakuwa wewe ndo mkuu, lakini pia hata hawa wasaidizi wanakuwa na mamlaka kwa sababu wewe ndo umewapa cheo kwamba wahakikishe ulinzi wako unakuwa imara. Kwa hivyo wanapofanya kitu fulani kwa ajili ya ulinzi wako, kuna namna pia inakuwa ndo hivyo. Kwa hivyo hii ndio chance ambayo kiufupi inakuwa inamfanya pia huyu ambaye ni Faru wa Zamba aweze kuteki chance au kuteki opportunity kusudi kuweza kuhakikisha mipango yake inafanikiwa yote kabisa. Kwa hivyo ndio maana akachukua maamuzi ya kuweza moja kwa moja kuelekea kule kwa Binzula kuweza kumchukua na kumpeleka akae kifungoni. Sasa tuliweza kuona jaribio la Manyakenda akitaka kuzungumza, akitaka kusema, yani alikuwa kidogo tu azungumze, alikuwa yani ilibaki kidogo tu aweze kuzungumza juu ya kile ambacho kilichojiri, na alitaka kumtaja Maginga, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akawa amekumbuka sauti ya nani ya yule ambaye ilikuwa ni Maginga kwamba asitaje, akimtaja tu anamuua. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kilimfanya aogope kutaja kabisa, aogope kutaja kabisa. Kise ni balaa zito kinoma noma. Ila huyu kwa jinsi tunavyomuona inaonekana wazi kwamba kuna namna ambayo Anaweza akamtaja huko mbeleni kama tu akiendelea namna hii hapa, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa Binzula ndo hivyo tena, yuko hatarini. Yuko hatarini kinoma noma, kwa sababu tayari kashauziwa kesi ambayo kiufupi ni balaa zito na ni ngumu kuweza kuikwamua. Lakini pia tumeweza kumuona Kitana akitaka kwenda kule kumuokoa baba yake. Ni muda mrefu sana tujamuona baba yake. Kwa hivyo Kitana akakatazwa sana na Binyanza, kwa sababu Binyanza anajua kama Kitana akielekea kule basi kidogo inaweza kumletea shida au ikaje ikawa ni balaa zito ambalo lipo. Kwa hivyo moja kwa moja akaona aache kabisa, aweze kumsisitizia aache kabisa mipango yake na chochote kile ambacho kipo. Lakini pia ameweza kumthibitishia kwamba mzee wake yupo na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe moja kwa moja, lakini pia kumbuka ni kwamba mambo ni mazito. Hii ni moja kati ya tamthilia ambayo kwa sasa ni nzuri sana na imani kubwa sana kwa wale ambao wanaoifuatilia, basi na imani kubwa wanaenjoy kinoma noma, kwa sababu inafanya vizuri na iko poa sana, na kujaribu kuangalia kwa mazingira haya basi inakuwa ipo vizuri. Lakini pia tumeweza kuona Manyakenda kandoka hivyo kashachafuliwa na yule mwanamke ambaye siku zote amekuwa akipata stori zake, ndio hivyo tena kashaamua kuzipeleka kule. Sasa tuje katika kile kipande kwa majeni, kipi kinachojiri? Kwanza kabisa Binzula hatodhurika, japokuwa hii inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kibaya sana hasa kwa mwamba mwenyewe, kwa sababu kajiletea picha mbaya ambayo kiufupi itakuja kuleta shida na matatizo mbeleni huko mbeleni. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Malkia Nzula kakamatwa, yuko hatarini sana kwa sababu kwa mazingira haya inaashiria wazi tayari mipango ya huyu ambaye ni Falwa Zamba pamoja na Malkia Nandela imeanza kufanya kazi, kitu ambacho ni hatari zaidi na kinaweza kuleta shida kubwa sana. Hapa kwa asilimia fulani hivyo wameweza kufanikiwa, japokuwa mipango yao haijafanikiwa kabisa. Walikuwa na lengo la kuweza kuhakikisha wanamuua moja kwa moja chifu, lakini ndo hivyo kapona, lakini wameweza kufanikisha pia kuua ndege wawili kwa jiwe moja, hasa kwa kuweza kuhakikisha wanamuuzia kesi Binzula, kwa sababu ni mtu ambaye kiufupi huwa anafuatilia fuatilia sana baadhi ya vitu. Kwa hivyo kama wakifanikiwa kuweza kumtoa au kuhakikisha kwamba katika swala hili basi wanakuwa tofauti au wanahakikisha wanakuwa tofauti naye, hii inaweza kuwasababishia wakawini baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vipo. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hii wameweza kuifanikisha. Sasa nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, na hapa nitakufahamisha juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri. Cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli, lakini pia ni kujuza juu ya kile ambacho kinachokwenda kujiri katika inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network na moja kwa moja hii ni Kitana au uchambuzi kwa kina. Basi nikualike, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa tuanze uchambuzi ambapo mwanzo kabisa nitakufahamisha vitu vigani ambavyo vinavyokwenda kujiri. Hasa mwanzo kabisa tuliweza kuona chifu kaamka tena. Kama ni miongoni mwa watu ambao ukipitia uchambuzi wangu nilikujuza nikakwambia kwamba chifu hawezi akapoteza maisha, ila tu kuna namna ambavyo kuna vitu vitakwenda kugundulika. Sasa wakati tuliishia pale kwenye ile hatua, basi hii tunaendelea ni kwamba mambo ni mazuri, chifu ameweza kuamka na hakuwa na pingamizi lolote la kuweza kufanya uchunguzi. Tatizo tu ni kwamba Ngalewa ambaye anafanya uchunguzi anashindwa kuona moja kwa moja kwamba aliyemwekea ile dawa, lakini siku zote ukweli lazima uweze kufahamika. Sasa leo hii kama unavyojua Zumo ambaye ni mtoto wa chifu, na yeye pia ndo kashaanza kazi yake kidogo kidogo, anaanza kuonekana onekana, lakini anaambiwa katika matukio ambayo ya kumhusu baba yake, kiufupi ni kwamba kuna namna anakuwa nyuma sana na wanaona ni kama anajitenga sana. Kwa hivyo inabidi aweze kuwa makini, kwa sababu ndiye kijana ambaye anategemewa aidha kuweza kurithi ufalme huu kama ikitokea shida nyingine ikatokea. Sasa lakini pia tukaanza kuona vyombo vile vimechukuliwa na Ngalewa moja kwa moja anakwenda kufanya uchunguzi, na ndo vile akawa amefanya uchunguzi na kuweza kugundua kwamba kitu pekee ambacho kilikuwa kimewekwa mle ndani ilikuwa ni moja kati ya jani ambalo ni hatari sana. Kwa hivyo inaashiria wazi kuna mtu ambaye amedhamiria kitu ambacho ni kibaya, na huyo mtu kiufupi atakuja kuleta shida sana huko mbeleni. Kwa hivyo hapo katika himaya inaonekana iko hatarini. Sasa wakati majadiliano yale yakiendelea, ni kwamba kuna namna ambayo pia tuliweza kuona namna gani hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Faru Wazamba aligusia moja kwa moja, akataja moja kwa moja, yani direct kwamba Nzula ndiye mtu ambaye aliweka zile dawa, yani akamtaja bila hata kupepesa macho, yani alitaja direct moja kwa moja akielekeza moja kwa moja uso wake na macho yake akimtaja kwamba Nzula ndiye mhusika aliyefanikisha swala zima la kuweza kuhakikisha anaweka ile dawa au anamwekea sumu chifu aweze kupoteza maisha. Kwa hivyo moja kwa moja Bi Nzula akawa ameingia hatarini, japokuwa chifu alikataa kabisa kwamba Bi Nzula hatakiwi kuhukumiwa. Japokuwa kumbuka ni kwamba Faru Wazamba pia ana mamlaka kama mlinzi ambayo anakuwa pia ana uwezo pia wa kufanya kitu fulani kwa lengo zima la ulinzi. Kumbuka ni kwamba katika hata kama ninakuwa wewe ndo mkuu, lakini pia hata wasaidizi wanakuwa na mamlaka kwa sababu wewe ndo umewapa cheo kwamba wahakikishe ulinzi wako unakuwa imara. Kwa hivyo wanapofanya kitu fulani kwa ajili ya ulinzi wako, kuna namna pia inakuwa ndo hivyo. Kwa hivyo hii ndio chance ambayo kiufupi inakuwa inamfanya pia huyu ambaye ni Faru Wazamba aweze kuteki chance au kuteki opportunity ili kusudi kuweza kuhakikisha mipango yake inafanikiwa yote kabisa. Kwa hivyo ndio maana akachukua maamuzi ya kuweza moja kwa moja kuelekea kule kwa Bi Nzula kuweza kumchukua na kumpeleka akae kifungoni. Sasa tuliweza kuona jaribio la Manyakenda akitaka kuzungumza, akitaka kusema, yani alikuwa kidogo tu azungumze, alikuwa yani ilibaki kidogo tu aweze kuzungumza juu ya kile ambacho kilichojili, na alitaka kumtaja Maginga, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akawa amekumbuka sauti ya nani, ya yule ambaye alikuwa ni Maginga kwamba asitaje, akimtaja tu anamuua. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kilimfanya aogope kutaja kabisa, aogope kutaja kabisa. Kise ni balaa zito kinoma noma. Ila huyu kwa jinsi tunavyomuona inaonekana wazi kwamba kuna namna ambayo anaweza akamtaja.